Hapo nakusikia ehe.
Nakwambia baada ya ile jana uvyombea ile chumvi ile,
Mm.
nikasema hii chumvi ngoja niitumie kupikia vitafunwa asubuhi.
Mm.
Nikachukua nikaweka kwenye vitafunwa vyangu, nikapika kwenye na chai, nikamimina chumvi kidogo, kwa sababu ile juzi vile baada ya kuwa natoka vile vitu, huyu mwenzangu akaniambia itabidi sasa uende hospitali ukacheki. Nikaambia sawa, haina shida, maana na mimi pia na shida ya reflux, na shida pia ya vidonda vya tumbo, lakini huwa typhoid inanisumbua mara kwa mara. Leo asubuhi akaniambia baadaye ukishaamka uende hospitali. Nikamwambia sawa. Kweli nilivyo nimemaliza asubuhi nikanywa chai, lakini nikawa nimekata kachumbari, maana mi natumiaga tu viazi, ndizi, miogo, situmii mikate, maandazi wala chapati kwa sababu mfumo wangu wa digestion uko slow. Kwa hiyo nikitumia hivyo vitu waga napata shida sana ya choo, naweza nikafunga kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ndo natumiaga tu hivyo basi. Nikaa nikasema ngoja nikate kachumbari nijaribu kuweka na pilipili. Nikanywa chai kikombe cha kwanza, cha pili nikanywa na pilipili. Mbona naona sijisikii vizuri? Maana zamani ilikuwa ni kila pilipili yani inafunguka mdomo naanza kutapika.
Mm.
Nikamaliza kunywa chai nikawa mzima, nikachukua maji pia nikanywa. Nikasema sasa hapa ngoja niende hospitali maana nimefunga choo na yani tuseme na kama wiki moja na nusu sijapata choo. Kweli nimefika hapa hospitali nikapima, nikaanza kwanza nikapima typhoid na UTI sina. Daktari nikaambia mbona lakini sasa nimefunga choo. Akasema umefunga choo? Nikamwambia na kama wiki na nusu. Haya, akasema ngoja tupime. Akaniuliza una shida ya vidonda vya tumbo? Nikamwambia vidonda vya tumbo ndivyo ninavyo, na reflux acid huwa ndio inaonisumbua mara nyingi, hata mfumo wa chakula pia nimefanyaje, nimebadilisha kwa sababu ya hilo tatizo, maana ni la muda mrefu na karibia mwaka. Basi baada ya akasema basi itabidi tupime choo, ndo kikashindwa kupatikana kwa, akanipima kupitia damu na vidonda vya tumbo, nikapiga ultrasound. Baba, sina chochote, majibu yametoka, sina hata hiyo dalili, yaani hata ile dalili kusema kwamba nishai kuumwa sina, maana nilikuwa situmii hata nyama ya ng'ombe sili, mimi ni samaki na kuku, yaani mboga ambazo naweza kutumia kama protini ni samaki na kuku basi, yaani zile nyama nyeupe.
Mm. Amen, amen, amen.
Yani baba, sina chochote, yani hata ile dalili tuseme labda inaanza hakuna, yani sina chochote. Ni kwa mara ya kwanza nimepima baba, hata typhoid sina, yani hata malaria sina, yani hata UTI sina, sina chochote baba, sina ugonjwa aina yoyote.
Amen.
Nilipotoka hospitali nikarudi nyumbani nikapumzika kidogo, nikajisikia haja ya kwenda chooni ambayo nimekaa wiki na nusu baba, sijai kupata hiyo hali, ndo leo.
Amen.
Yani nimekaa muda mrefu bila kwenda chooni kupata haja kubwa. Nimetoka hospitali nikarudi nyumbani ndo nikapata haja kubwa baba leo na wiki na nusu, mpaka nikahisi labda utumbo umejikunja ndani, nilikopo naogopa.
Amen. Amen. Amen.
Amina baba,
Amina. Huyu ndio Yesu ambaye tunamuomba kila siku. Hiyo ndio faida ya maombi. Umeona?
amina baba,
Kwenye maombi kuna mpenyo wa kupita kwenye mambo magumu.
amina baba,
Kwenye maombi Mungu anaonesha njia.
amina baba,
Kwa hiyo yani Mungu anatenda. Unachotakiwa wewe ni kumwamini Mungu, kusikiliza maelekezo ambayo ninakupa, kufuata maagizo ambayo nayatoa. Kuna ushindi ndani yake, na tuna Mungu anayeweza kusababisha miujiza ikatokea.
amina baba. Amina baba, amina. Yani nashangazwa baba, yani sijawahi baba yangu, yani sijawahi baba, sijawahi kupima niwe sina chochote, sijawahi baba, mpaka BP sina. Nilikuwa na BP inanisumbua sana, lakini iko nomo, yani sina chochote, yani sina chochote baba. Eh.
Amina. Mungu azidi kukutunza sana,
Amina, amina,
na kwa kumshuhudia Mungu ni jambo jema, maana unapotoa ushuhuda lile tatizo halirudi tena.
amina baba.
Kwa hiyo Mungu azidi kukutia nguvu, na kuanzia leo maisha yako yatabadilika, vitu vingi vitabadilika, vingi vitabadilika, utakuwa smart kabisa.
Na Mungu atakurejeshea afya, afya yako ikarudi kupitia jina la Yesu, na utukufu wa Mungu ukakae kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo Mungu atakufikisha parefu, na huo bado ni mwanzo.
Amina.
Miujiza mingi sana kwako itatokea.
Amina baba, amina.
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 Basi mimi nikutakie siku njema, Mungu akutunze sana.
Amina baba, nashukuru Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu sijui, yani naona yani kwa kweli yani nimeshangazwa, yani baba, nimeshangazwa sana, nimeshangazwa mno, kutarajia kabisa, yani nilikuwa nawaza mbali, nikasema hili tumbo hapo, nimefunga choo wiki nzima na nusu, nini kinachofuata? Nikasema sijakaa utumbo umejikunja huko ndani, piga ultrasound hamna kitu, cheki vidonda vya tumbo hata maana kuna mara mwisho nilipimaga akaniambia bado, lakini leo hata ile dalili hakuna. Reflux acid sina kabisa, yani sina chochote, yani hata yale malaria sina, hata hiyo typhoid, maana ninavyochanganya maji ya kunywa na nini, hata hiyo typhoid sina, yani sina chochote.
Sawa, Mungu akubariki sana.
Amina baba,
Basi nikutakie siku njema, utukufu wa Mungu ukae kwako.
amina baba.
Amen.